Ni mechi nzuri na ni mechi ya kujipima, mechi ya kiwango kikubwa. Kuongoza kwa muda mrefu, unajua mpira watu watambue kwamba ni dakika 90. Alafu tulikuwa tunacheza na timu ambaye kiukweli ni timu kubwa, ni timu ambaye ni wachezaji wote ni experience. Mimi naweza kusema kwamba labda mabadiliko ambayo tumeenda tunafanya ndo ameweza kutukosti kidogo, lakini of course tulitakiwa kucheza wachezaji wote kwa sababu kikosi chetu unajua ni kikosi kipana na tuna wachezaji wengi, so kila mtu alitakiwa kucheza ili kupata angalau huu mchezo kwa wote. So wameweza kutumia huyu nani experience yao, na mimi naamini wao wenyewe wanajua mchezo ulikuwa ni mzuri. Mimi naweza kusema hivyo.
Mimi kama kapteni wangu alivyoongea hapa mengi, lakini cha kujazia tu kwamba kuruhusu goli sio kama ni kutetemeka, bali ni moja ya mchezo kwamba opponent akipata nafasi wanaweza kuzitumia. Kwa wamepata nafasi wameweza kuzitumia. Hata sisi pia tumepata nafasi, tumeweza kuzitumia, tumeweza kupata magoli. Sio kwamba na wao vile vile wanatetemeka, hapana. Ni mambo tu ya mpira, unapoweza kupata nafasi, mwenzako anapoweza kuzitumia basi anazitumia. Kwa hiyo mwisho wa mchezo tumeweza kutoka kwa magoli ambayo tumeweza kuzidiwa magoli 5-4, ndio moja ya mpira. Tumeweza kujifunza mengi sana kwa sababu wenzetu ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tuna respect sana na pia tunapongeza sana SportPesa kwa kuweza kutupa nafasi hii kucheza na wenzetu. Tumejifunza mengi sana na tumeweka historia katika maisha yetu kwamba itabaki kuwa historia. Kwa hiyo tumejifunza mengi sana kwa SportPesa na kututafutia nafasi hii na chama cha mpira pia kwamba timu ya Simba imeweza kuweka historia kucheza na timu kubwa kama Sevilla. Kwa hiyo tumejivunia na sisi pia kujifunza mambo mengi.